Safi, vipi hali?
Safi kwema?
Kwema, mambo zaidi?
Safi.
Eh.
Niambie.
Ah, bomba.
Bomba kabisa.
Eh, bomba.
Mlichotarajia pengine ndicho ambacho mmekipata?
Ah, hapana, tumetarajia ushindi lakini Mungu akupanga tushinde kwa sababu tumepata nafasi nyingi nyingi mno. Kama Kibu peke yake amekosa nafasi za wazi 5, umeona? Nyingi tumekosa. Kwa hiyo ina maana bahati haikuwa yetu. Tumeambulia pointi moja, sio mbaya, tunasonga mbele.
Umekuwa ni mchezo aina gani pengine kwenu kushuhudia mara baada ya miaka mingi sana kupita kukosa kushuhudia burudani hapa Singida?
Unajua Simba mpira wetu biriani na hamna mtu, yani mpira wetu sisi kama wa Kibrazili, yani bolu inatakiwa itembee. Kutokana na pichi basi ukawa unaona tumeshindwa kupiga pasi, zimeenda lakini hazikwenda vile kwenye matarajio yetu. Mwisho wa siku tumewakosa kutokana na uwanja, tumekosa magoli mengi, ndio hivyo tumeambulia pointi moja.
Biriani haijatembea?
Biriani na uwanja huu huwezi kucheza kwa sababu uwanja unaonekana una manundu manundu, picha haijakaa kupiga mpira ukatulia, unaona unagonga gonga. Hata Jonas Mkude unamuona leo hakuwa vizuri, nadhani labda kwa ajili ya uwanja au hajaamka vizuri. Umeona kipindi cha kwanza tumecheza mpira wa kawaida, lakini kipindi cha pili tumekuja kuhakikisha kwamba tunacheza mpira mzuri, na kweli tumecheza mpira mzuri, lakini nafasi tulizozipata tumepoteza.
Mlitamani mpate alama tatu muongoze ligi, lakini mmepoteza alama mbili. Hii vipi kwenu kama mashabiki?
Ni changamoto. Unajua mkoani mechi inakuwa ngumu. Yoyote anayocheza mkoani unaonaga mechi inakuwa ngumu, na kama unavyojua mechi zinavyokuwa kwa huku mikoani, wenzetu wanafikiria aidha wapate suluhu au wapate ushindi. Ndio maana umeona wakawa wanajidondosha, unaona mpira bado dakika moja, mchezaji kama naye anaenda kukaa kwenye kibendera cha kona au zuie apoteze muda kana kwamba yeye hataki ushindi. Ina maana walikuwa washapotea kabisa. Yani wanajua kabisa Simba walikuwa wanakuja kuwafunga, lakini ndio hivyo tumekosa nafasi.
Ushindani wa Singida vipi kwenye ligi yetu pia, kwa sababu na wao wamechukua alama moja kwa sababu 18 18 wote mnalingana.
Michezo yake iko mingi, hawezi kucheza, akapoteza michezo mingi sana hapa. Yeye ana michezo iko juu, si michezo yetu iko chini. Kwa hiyo hii ni kipimo tosha, tunamkaribisha EF anakuja nyumbani pale, basi tuje kummalizia. Tunajua kukaa kileleni pale ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo tunamkaribisha EF tuchukue pointi zake 3 ili tuweze kujumlisha na hizi tulizonazo tukae pale juu.
Mmeziona show za Brazil?
Hamna kitu. Hatujaona tumefanya kitu kwa sababu tokea kipindi cha pili tunacheza, tulikuwa mpira tunacheza sisi. Uliokuwa unaona zinapigwa sambusa, tunacheza mipira mirefu na nini. Kwa hiyo hamna Mbrazili aloonyesha kitu ambayo kikaonekana kweli kaonyesha. Hata goli lao umeliona mvamie mvamie.
Sababu ya Peter Banda inawapa alama moja.
Banda ni mchezaji wetu na Banda ni mchezaji mzuri, ana mbio, ana kasi na anapoingia lazima mabeki wamkamie. Ndio maana umeona alivyoingia Banda tu ndani pale. Ukawa unaona anaweza huku Sako anatotola, kule Banda anatotola. Kwa hiyo ina maana Simba tukicheza kwenye viwanja kama hivi, winga ikiwa na kasi na winga ina kasi, basi chochote kinaweza kutokea. Unajua tulimkosa mtu mmoja anaitwa Okra. Okra kumkosa leo imekuwa pengo kubwa pamoja na Chama, lakini haswa Okra kwa sababu ilikuwa Okra sehemu kama hizi yeye ndo sehemu zake za kuingia watu kwenye 18, kuingia na watu kwenye 18.
Pengine mtani huko anachekelea.
Anachekelea, tunasubiria. Tunajua miogo leo wako huko Tunisia Uarabuni.
Wewe tena?
Miogo wana chama chao kipya. Wana chama chao kipya ambayo kinaitwa Wamihota. Umeona, wala miogo Tanzania, mihogo leo inacheza huko. Kwa hiyo tunajua hapa alivyoondoka meno alikuwa ameshang'olewa. Sasa kule Kibogoyo sijui atakulaje nyama. Tunajua anaenda kupewa adhabu.